Kwanza kuja kuniangalia. Kasalimiana nao, akaniambia, Yasini, mimi nimekuja kuangalia, unaendeleaje mwanangu? Mimi niko salama mama, vipi wewe na dogo zangu nyumbani? Akasema sisi tuko salama lakini sio salama. Kama hamko salama kivipi? Akaniambia mwaka uliopita mwezi uliopita nimetoka kumzika kaka yako, ni mtoto wake mama kumzaa kakangu mimi mkubwa wa kwanza.
Mm.
Nimetoka kumzika kaka yako, alikuwa anarudi shamba na baskeli akawa ameanguka. Baada ya kuanguka, maana alikuwa amepakiza kiroba cha mahindi. Baada ya kuanguka akawa mguu umevimba hapa chini kwenye kiungio umevimba. Sasa tumejaribu kumtibia tibia hivi, haijachukua muda mrefu amefariki. Nikamwambia swali. Akasema mama, kama sijakusikia vizuri, hebu rudia tena. Mama ananisimulia huku analia. Kama basi mama sawa, usilie mama, ndio mipango ya Mungu. Mimi sasa ndio gerezani sasa ninamfariji mama sasa asilie, mama usilie basi.
Mm. Mm.
Piga story pale tena vile vile mamangu kidogo chake alichokuja nacho akanipa tena.
Mm. Mm. Mzazi kama mzazi.
Mzazi kama mzazi akanipa.
Mm.
Akaniambia mimi bado sijakata tamaa kuulizia masuala ya rufaa, bado niko naulizia ile rufaa kutokana na huu muda uliokaa, anaweza katusaidia vipi wakili, lakini bado nimemuuliza, anasema bado, yani bado kule kinahesabika kifungo cha miaka 30 tu, ni vile vile bado hela iko pale pale milioni 4 hadi milioni 5, haiwezi kupungua.
Mm. Mm.
Mimi sasa kama namkataza mama, naambia mama, mimi ninachokuomba kwanza sasa hivi usifuatilie tena kuhusu masuala ya rufaa hayo. Unajua huko kwenye rufaa huko hatutoweza sisi kufuatilia rufaa. Mimi niombee tu Mungu, niombee tu Mungu ili huyu rais aliyokuwepo sasa hivi basi amuongoze vizuri, ili katika pale atapofikiria kuwapa msamaha wafungwa na mimi niwe katika miongoni wao, katika hao wafungwa watapewa msamaha.
Mm.
Wewe niombee tu kwa Mungu hivyo, na mimi mwenyewe naomba Mungu. Mama akasema sawa. Mama pale afuacha vile vitu akawa amerudi zake. Kurudi mama. Na mimi tena pale ikapo bado nini nikiona tu sura ya mama na kupo kwenye majonzi sana. Nikarudi nikawa nimekaa kwenye nguzo hivi ya selo yetu, nimekaa nimejishikia hivi. Nikaanza kulia tu mimi mwenyewe. Nalia tunafikiria tu kuhusu nje tena, nalia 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 tu.
Mm.
Sasa akasema hivi mimi hali itakuja kunitoka lini hali mimi ya kuwa kila siku nafikiria tu kwamba nitakuja kutoka, nitakuja kutoka, hii hali itakuja kunitoka lini mimi. Sasa pale sasa nikaacha kumomba Mungu anisaidie ili niweze kutoka, nikawa namuomba Mungu pale sasa ili anipe moyo wa subira kwa lolote lile lililopangwa kupitia yeye, basi niweze kulikabili tu, kama ni majaribu, labda kama kuna jaribu amenipitisha kwenye majaribu, basi
Ameli kuyashinda,
niweze kuyashinda, nisiwe na mkufuru. Basi nikawa naomba vile muda naomba samahani tu kwa majaribio niliokuwa najaribu ya kutaka kujiua bila siku yangu kufika.
nataka kujua,
Nikanaomba Mwenyezi Mungu hivi, naomba naomba. Tunaendelea kuishi tena gerezani. Natoka naenda zangu kazi kwenye kazi za magereza, tunarudi na magereza narudi. Sasa kuna siku moja tena nakumbuka niligoma, yaani kama kuna ukichaa fulani ulinipanda. Unajua ukishafungwa kifungo kirefu gerezani
akili inakuwa inabadilika.
akili inabadilika, na kutokana na jamii unaoishi nao pale, unakuta katika watu 100 waliokuwa gerezani, basi mimi nasubutu kusema hawafiki watu 50 wenye kujielewa. Wenye kujielewa barabara watu 50 hawafiki.
Mm.
Na watu 50 wao kama watakuja kufika, hao watu wameingia mole kwa matatizo, yaani kwa matatizo kweli.
Lakini ukija kutetea watu 50 wameingia kesi mule za kudokoa dokoa, kaiba, kafanya hivi, sio kamkaba hivi, kampiga hivi nini nini. Unakuta pale yeye pale hawezi kufikiria kitu chochote kuhusu kesi yake. Anachofikiria yeye pale nipate chakula kingi gerezani, nile, nilale, nisubiri tu siku ya kutoka kama nitatoka basi. Na kama ukija kumwangalia, maana ukishafungwa kama ndio mara yako ya kwanza, kwa hapa nyuma hapa kuna kitambaa kingine kinashonwa hapa cha kaki.
Mm.
Cha kaki. Kaki inamaanisha wewe ndio mara ya kwanza unaingia gerezani, yaani kifungo chako cha kwanza. Ukija kushonewa kama mara yako ya pili, kinakuwa kitambaa cha blue, yaani kina pembe nne hivi. Cha blue. Blue inaonyesha wewe ni zaidi ya mara moja kuingia gerezani. Sasa ukimwona mfungwa ana kitambaa cha blue, wewe ni mzoefu wa magereza. Yaani magereza ashaingia zaidi ya mara mbili, mara tatu. Sasa unakuta afikiri chochote kile zaidi ya kile. Unakuta labda alikuja kwa kesi kaiba simu ya mtu. Ashakaa miezi 6 gerezani. Akitoka si ana issue yote ya kufanya tena nje. Atatafuta kesi yoyote ile, ataiba hata kuku. Ili tu akamatwe aje kula ugali wa bure kule gerezani. Make nishaisha kumuona jamaa mmoja hivi, yeye mara ya kwanza aliiba mbuzi akafungwa miezi 6. Kufungwa miezi 6 katika ile kushauri miezi 6 pale kuna msamaha gereza pale anapunguza mwezi mmoja na siku 40 hivi. Alafu maliza kifungo chake sisi yani kama
Mwezi mmoja siku 40, sasa ni miezi miwili na siku ngapi tena hiyo?
nimekosea mwezi mmoja na napunguza mwezi mmoja na siku 10.
Na siku 10.
Mwezi mmoja na siku 10 nimekosea. Mwezi mmoja na siku 10 inabidi atumikie miezi 3 na siku 30.
Mm.
Miezi 3 na siku 20.
Mitatu siku 20.
Maana kila ndani ya mwezi mmoja, kila ndani ya mwezi mmoja kuna nini inapunguza pale, inapunguza siku ngapi zile? Ukifungua mwaka tuna miezi 4. Kila ndani ya mwezi mmoja tuna siku 10 ya. Tuna siku 10. Kitu kama hivyo ya ndio. Sasa ametoka kama wiki hii, kupita wiki 2 mbele huku katika shamba la magereza la miogo likawa inaibiwa miogo, miogo na karanga zinaibiwa. Sasa yule mchaji kule gengeni kwa aiza, mbona huku miogo inachimba chimbwa sana? Huyu ana kuchimba huyu gerezani ni nani? Raia kama raia tu hivi, raia si wanaogopa, hawezi kuja kuiba eneo la gereza.
Mm.
Makele gereza lipo, shamba liko nyuma yake huko. Yaani huko nyuma huko ndo kuna njia ya kwenda airport.
Mm.
Sasa huyu ni nani huyu kuiba hapa? Watu wakasema huyu sisi huyu skoti tutamkamata tu. Yule sasa yule askari yule akawa yaani wakawa wameanzisha doria. Ikifika majira kurudisha wafungwa gerezani, warudisha wafungwa. Jioni sasa wanakaa katika zile njia za kwenda shamba kule. Wanavizia. Wakavizia hivi, wakamwona yule jamaa alikuwa ndo ametoka wiki 2 nyuma gerezani kwa kesi ya mbuzi.
Nyuma. Mm.
Yupo na kiroba chake cha miogo kakiweka mgongoni pamoja na mfuko kati ya karanga.
Cha miogo.
Wakaambia hivi, wewe hauchoki maisha gerezani? Mbona wewe umetoka juzi tu wewe? Wakamshikisha adabu pale, makofi makofi nini, wakamchukua mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi kauzuliazulia kesi kule polisi gereza, polisi gerezani, akahukumiwa tena mwaka mmoja. Ikawa tuko naye pale. Sasa unakuta tu kama wale pale wale wenye kesi ndogo ndogo ambayo wamezifanya makusudi kweli, kwa makusudi kabisa, hawezi kujutia, tofauti na sisi tuliosingiziwa kesi, yani tumeingia kwa matatizo kweli. Yaani sio matatizo ya kujitakia, ni matatizo ya kupewa. So unakuta ukifungwa kifungo kikubwa, hata kama umesingiziwa, akili inaruka pale. Sasa siku ile niligoma mimi kwenda kufanya usafi kwa mkuu wa mkoa, niligoma
Na kula.
kufanya usafi tu kwa mkuu wa mkoa.
Usafi. Mm.
Yaani kutoka nje ya gereza kufanya usafi, nilipangiwa wafungwa kama 10 hivi. Kwa mkoa kipindi kile kwa pale Lindi alikuwa anaitwa Godfrey Zambi.
Mm.
Ni hapo nyuma nilikuwa naenda, lakini nikakataa ghafla, nikawa mimi sendi. Kwa ajili gani uendi? Nikawa mimi sendi.
Kamisendi na nikaenda nje nakimbia. Nikawa mimi mkinitoa nje nakimbia, sendi sifanyi kazi za gereza tena.
Shakata tamaa.
Sasa vile sasa yule konga vile sasa kutaka kukimbia kimbia, yule askari sasa aliponisikiza vile akapeleka taarifa kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza aliposikia akaniita, akasema, wewe ndio yule unataka kujiua mara mbili kule Mtwara, eh? Kamfungeni kwenye selo ya adhabu. Pale kuna selo tunazolala mabweni ya kawaida na selo za adhabu.
Mm.
Selo za adhabu ni ndogo tu hivi, yani hiyo wewe ni kukaa tu, huwezi kunyoosha miguu kusema labda ulale hivi, ni selo tu ndogo hivi. Alafu ina kama ina ground hapa chini hapa inajazwa maji. Yale maji yale yanawekwa yanaweza kutoka chini ya mguu mpaka kwenye magoti hapa.
Mm. Mm.
Yaani ukikaa maji yanakufikia huko.
Mm.
Zinajazwa ndoo za maji pale hata ndoo 15 20 maji zinajazwa pale. Unakaa pale. Sasa naangalia mpango siku ngapi? Mimi nilipangiwa ndani ya mwezi mmoja. Utupu kama ulivyozaliwa. Yaani sio unaingia na nguo zako, utupu kama ulivyozaliwa. Kaa pale. Yaani kuanzia ile jioni ile ikifika saa 12 ile. Mbu, yale maji yale unakuta muda wote unasimama. Tunasimama ukichoka ndio unakaa. Nimekaa hivi. Chakula vile vile, chakula unaletewa lakini uletewi chakula kile idadi kama ya siku zote. Maanake chakula anachokula atakiwa yule mfungwa na mahabusu ni bajeti iliyopangwa na bunge ni nusu kilo.
Mm. Mm.
Ugali nusu kilo, mboga kama maharage gramu 150, majani gramu 50, kama dagaa gramu 50, hiyo ndio unavyopatiwa vile.
Mm.
Lakini kile chakula sasa gramu 500 kile kinatakiwa kikatwe
Vinne au
vipande vinne. Vipande vinne unapewa kipande hiki kipande kimoja, unachopewa kipande kimoja.
kimoja.
Na kwenye maharage kuletewa maharage, unaletewa mchuzi mtupu wa maharage. Hauna dagaa, una majani. Mchuzi wa maharage unatiwa kwenye ile bakuli, unawekwa na ugali wewe unaletewa pale. Yaani ile tu pale kulifurahisha tumbo kama kuna kitu gani kimepita. Lakini haionyeshi kama umekula hata ni nini, hujisikii kama umekula.
Mm.
Nikaa nimekaa mule selo ndani ya siku 10 za kwanza. Kwa kipindi kile alikuja kiongozi mmoja hivi, alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani Masauni.
Mm.
Masauni kipindi kile Masauni ndio kuja Masauni pale.
Mm.
Sasa watu wamekaa mesi hivi wana ndo mkutano pale.
Ah.
Mimi pale, mimi naona wao pale zile bweni zinaangalia hivi. Akaja askari pale, akameka pembeni yangu pale, ananiambia wewe hutakiwi kuongea huko. Yaani kimya kabisa. Yaani walikuwa walikataza yule waziri asijue kama kuna mtu gani, yaani make bila yaani kuna vitu vingine si haitaki kiongozi ajue kama kuna adhabu gani zinatolewa.
Ah.
Mule kwa gereza na akaja mule. Akasema hapa wafungwa wote wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Japo kuna vitu vingine vilivyoidhinishwa na bunge sisi hatuvipati.
Mm.
Kiangalia hata labda kwenye ugali muda mwingine unakuta bakuli ile chakula hakijai, chakula kinakuwa nusu tu. Maharage vile vile wakopo upati sahihi, unakuta mnafika hata mwezi mmoja hamjapata matunda yoyote yale. Lakini pale katika maelezo pale vitu vinaandikwa kwamba wafungwa kila kitu wanapata. Lakini ukiangalia katika uhalisia watu vile vitu hawavipati.
Hakuna.
Sasa mimi yule askari sana anaandika vile nikamwangalia, alikuwa koplo. Akasema sasa wewe, mimi nikisema nikae kimya hapa nimuogope huyu. Nimuogope binadamu wenzangu na mimi nishataka nijue kutaka nishataka nimkosee Mungu. Sasa Mungu na huyu nani bora? Hapa nimuombe msamaha Mungu, lakini huyu nisimuogope huyu askari. Pale umeanza tu mkutano ule. Nikapiga kelele kwa nguvu. Mheshimiwa Waziri, mheshimiwa, mheshimiwa Waziri, mheshimiwa, na shida huko. Nikapiga ule mlango kwa nguvu, kwa nguvu, pia kwa nguvu. Nikaona Mheshimiwa Waziri amegeuka hivi. Geuka hivi, akamuuliza mkuu wa gereza. RPO maana pale alikuja na RPO na mkuu wa gereza. Sasa yeye lazima aongee na mwenye cheo kikubwa, mwenye cheo kikubwa ndo anaongea na askari wake.
Mm.
Kama huyu ni nani anapiga kelele huko? Askari ananiita huko. Hebu mtoeni kwanza nije kumsikiza hapa. Nikaja kufunguliwa pale. Nikapoa nguo, nikavaa zile nguo, nikatoka nje, toka nje. Nika Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, mimi.